Kinachosababisha watu wafanye vitu ambavyo sio ni ukosefu wa nini? Wa personal fulfillment, utoshelevu wa ndani ndio unasababisha watu wafanye vitu vya ajabu. Na kama Mungu sio mtoshelevu wako, umeenda na maji. Yaani ukisubiri kama vitu ndio vitakupa utoshelevu, umeenda. The purpose, mimi nakwambieni hivi. Mimi napendaga kuongea na watu, napenda sana. Sana. Napenda kufundisha. Mhandisi, napenda kufundisha. Ndio furaha yangu kuona watu wanabadilika, wanaenda mbele. Hata kama sipati hela. Kuna wengine wao wananijia, nikicheki hivi naona huyu hapana, namsaidia tu. Japokuwa wengine wanapiga, wamenilipa, nasogeza, namsaidia mtu huyu. Kwa sababu gani? Sio kila kitu ni hela. Yaani kuna mazingira you have to save people. Kwa sababu kama huwasaidii watu, hauwezi kupata maisha. Nimeamua kupiga zigzag kwa sababu ya slide hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mimi ninachowashauri, ufanye nini hapo ulipo? Tafuta maarifa ambayo ni marketable. Marketable skills. What is marketable? Marketable skills ni maarifa ambayo yako kwenye current status ambayo watu wengi au mashirika wanahitaji. Wanahitaji. Na huwezi kuacquire hayo maarifa kirahisi. Ni baada ya kutoka hapo nimefisika sina kitu. Kumbe nilipata hela zenyewe zimekuja. Soma Mithali nadhani 13 kazi ya kusema mstari wa 11 au 14 kazi sijakosea. Nasema mali inayopatikana kwa pupa huondoka kwa pupa, bali achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Ukitaka hela, mimi nataka nipige bingo milioni 10, zitaenda hivyo hivyo. Faster. Zimekuja faster, zinaondoka faster. Kwa hiyo ili utengeneze mali inayodumu, jenga maarifa. Kama unataka kumuelewa Mungu, soma maneno ya Mungu, tengeneza ratiba, jifunze neno la Mungu, lielewe tafasiri yake sahihi. Mko na mchungaji, program zipo, weka intention. Sio hii ya kusema tunasali, tunasali, tunasali. Weka intention, mimi nataka kujifunza neno la Mungu nilielewe. Haya, nataka kujua maarifa fulani. Mimi niligundua kuna maarifa ambayo mengi kwenye taasisi zipo. Business analysis. Makampuni mengi hawana. Nika Google, nikauliza AI, nikaambia watu wanalipwa dola 100,000 mpaka 200,000 kwenye nchi za wenzetu. Business analyst anafanya nini? Business analyst ni mtu ambaye anajua biashara, ana business acumen wanaita, alafu anajua technical language ya kwenye mifumo. Hapa vyuoni hakuna mtu sasa hivi ndio wanatengeneza business IT si what what, lakini haikidhi mahitaji. Wanasoma juu juu. Kwa hiyo mimi hiyo kitu niliacquire wakati natengeneza mfumo wangu. Mimi tu Mungu alipaji, yani mimi vitu vinakuja tu. Naweza kutengeneza mfumo wa kitu chochote. Yaani ukiniambia bwana mimi nataka hivi, vinakuja tu. Mimi naandika documentation, nampa mtu ana kodi. Sasa mimi nikatengeneza mfumo wangu nini nini, kumbe maarifa hayo yakawa ni makubwa. Mimi sijui sasa nimezungukwa na watu ambao kila siku wanakusifia tu. Mkuu uko vizuri. Hao watu wabaya sana. Mkuu uko poa. Mkuu. Mkuu. Nikawatoka hao mkuu mkuu, nikatafuta watu wanaonipa challenge, ndio nikakutana na opportunity. Nikajikuta kumbe nina uwezo mkubwa ambao wengine hawana. Nikatengeneza kampuni. Nikatengeneza kampuni. Nikasema mimi ni business systems analyst, na mfumo wowote ukinipa hata unifundishe, mimi najua cha kuangalia. User interface iweje, Watanzania wanavyo interact na mifumo. Hiyo skills ninayo acquired, wala hata ikabidi nianze kusoma sasa. Na sasa hivi elimu ni ya bure. Nikasoma, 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 nikasoma finance, nikasoma financial modeling. Nimesoma Canada huko online. Kozi miezi 6, dola 8,000. Hela nyingi. Na mimi nasoma kusoma, napenda kusoma online. Nikasoma, nikasoma, nimemaliza vyeti. Sasa nilivyo check, kumbe wengine wanalipisha hivi. Kwaona mimi bei yangu nikikutajia ili nisimamie mfumo, yani iwe katikati. Wewe unaongea biashara yako, mimi nabadilisha hii lugha into technical ili koda aelewe. Kwa sababu wewe ukitoka kwenye ofisi ukaenda kumwambia mtu anaye kodi hakuelewi. They have their own language. Wewe unaweza kumwambia mimi nataka mfumo wangu mtu akiingia aone picha. Akishaona picha ichague, akishaichagua aweke kiasi cha hela atume. Hayo maelezo koda sio lugha yake hiyo.
Kuna namna inabidi uandike. Sasa hiyo namna ni hiyo inaitwa ni marketable skill. Ukiwa nayo hiyo una charge unavyotaka. Kwa mimi kupitia kampuni sio ni milioni 10, 15 huna acha. Na tuko wachache. Utalazimika, tutanipa, tutafanyaje sasa? Lakini unavipataje? Mitandaoni humu kuna vitu vingi, marketable skills, digital marketing skills. Haya mambo yanafundishwa kwenye Facebook bure. Kijana unakaa kanisani hapa eti sina kazi, na una simu, una smartphone. Siende kwenye Facebook, inaitwa Facebook Ads Manager. Na kule kuta kuna sehemu wameandika Ads Learn. Jifunze hapo. Unapiga kozi, baada hapo una certify, unakupa certificate kwamba wewe ni digital advertiser wa Meta. Maana yake unajua jinsi ya kudigitize, kufanya matangazo ambayo ni paid kwenye Facebook, kwenye Instagram na WhatsApp. Simple, wala huhitaji kuwa na degree hiyo, hata kama ni mhasibu vinaeleweka. Unahitaji tu digital skills. Hivyo vitu watu wengi hawajui. Una kampuni inahitaji, kwa mfano sisi tunataka kupeleka kampuni yetu kwenye soko la hisa. Nahitaji kutumia dola 150,000 kufanya digital marketing. Mimi mwenyewe najua, lakini skills nilionayo kwa kiwango cha hela hiyo siwezi kubeti. Inabidi nitafute watu ambao wamekuwa wamepractice muda mrefu. Wanapiga dola 37,000 kukufanyia. Imagine. Na ni skills ya bure. Yaani unaenda tu Facebook pale unasoma. Vijana tumekaa tu hapa tumekaa hivi. Ni mimi nitajitolea nitakuwa nafagia kanisa. So sisi tuna matatizo hapa, hela tunataka hela. Unafagia kanisa tukusaidie nini sasa? Jamani someni. That is marketable skill. Nimeviandika kwenye kitabu, siwezi kuvitaja vyote. If you want to buy the book. Marketable skill. Na hivyo vitu mimi ndio vilinisababisha nijue kumbe mimi na skills nyingi. Yaani hata hii Kigoma na switch hivi hii nyingine naleta hela. Marketable skill inakupa kitu kinaitwa income. Ili uweze kusurvive wakati unatengeneza business. Business takes time. Hicho ndicho Roho Mtakatifu aliniambia nilipofeli. Ambia jaza maarifa kichwani, project takes time. So I build that skills kwa naishi kwa consultancy. Consultancy. Ipo hela nyingi tu. Kwa hard skills, sikusomea na mitandaoni. Marketable. Unaweza kufungua kampuni ya digital marketing ndani ya wiki mbili. 2 weeks. Bonge la kampuni. Unachokihitaji inabidi uje kwangu nikufundishe entrepreneurship skills. Utengeneze resilience, characteristics za entrepreneurship ni sawa sawa na zile ambazo mlokole akiokoka zinafanana. Usikate tamaa, uwe mvumilivu. Usiwe na lugha chafu. Hizo zote sisi tunapata bure ndani ya Yesu. Lakini kule tunafundisha mtu analipa milioni 3 ili tumfundishe resilience. Ambao kwa Mungu ni bure. Hivi mnanielewa ninachowafundisha jamani? Zile tabia ambazo unazipata ukimpata Yesu, ambao ni matunda ya Roho, duniani zinasomewa na watu wanapata degree. Sisi tunapata bure. Mimi niweke na mtu mwenye PhD kwa business analysis. Mimi hayo mambo ya yeye sijui tufanye. Hiyo makaratasi we andika na PhD yako atufanye sasa. Huoni ndani. Ni kama theology. Kuna applied theology na theology kama taaluma. Ukisoma theolojia kama taaluma unakuwa kama tumesoma physics. Lakini ukisoma theolojia kwa ajili ya application utakuwa tofauti. Ukiwakutanisha watu, huyu yuko effective kuleta watu kwa Yesu, huyu yuko effective kudefend tu imani nini vitu kama hivi. Vyote vina maana, lakini ila there is a difference. Kwa hiyo kuna skills ambazo leo unazihitaji na ni bure. Forget what you studied. Forget una degree ya accountant sio hivi nini, maisha yako hayaendi. Tafuta passion unayoisikia ndani, anza kusoma kile ulicho nacho. Mimi jamani napata hela, natumia AI baba. Nishajua, nijifunza tu prompt engineering, jinsi ya kuifundisha AI ifanye kazi. Na lipia 49,000 mimi naingiza milioni 10.
Ni si biashara nzuri hiyo? Unalipia 49,000, unatengeneza proposal nzuri na kupangia kila kitu. Inajua industry zote, inafanya research within 10 minutes. Hapa nikiwauliza wangapi mnajua kutumia AI effectively na mlishawahi kulipia ili mjifunze kitu? Mpo? Wachache. Wengine mnalia hali ngumu, baba tuokoe. Mungu akuokoe, alishakuokoa. Hana cha kukusaidia zaidi ya kuambia mwanangu usiogope. Yataisha.